Ya ushindi ya neema ya utukufu wa Mungu aliyeifanya. Lakini leo tutazungumzia juu ya habari ya maadili katika jamii, kwa sababu siku zote maadili ni mfumo wa Mungu aliyoweka kwamba watu waishi katika maadili, katika utauwa wa Mungu. Lakini Mungu kama Mungu aliweka kwamba jamii iishi katika maadili, kwa sababu katika jamii yoyote bila maadili huwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu kwenye maadili ndio pale unapata familia yenye hekima na busara, kwa sababu hamwezi mkawa mnaishi maisha holela bila kuwa na maadili. Na siku zote vijana kama vijana au familia kama familia inajengwa katika misingi ya maadili. Kwa hiyo wazazi kama wazazi, mkiacha kuwajenga watoto katika mifumo ile ya Mungu, utashangaa watoto hawataishi kanuni na sheria za Mungu, watakuwa katika jamii, watakuwa hawana maadili, kwa sababu siku zote anakwambia maadili ya kijana yoyote yale inatakiwa umkunje kijana wako angali mtoto mdogo. Anakwambia samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo siku zote katika maadili ya jamii lazima mtoto wako umwandae akiwa bado mtoto mdogo, unaanza kumjenga katika maadili bora, pale ndo utapata familia yenye watu wa ungwana, kwa sababu siku zote kwa Mungu kuna kuchelewa. Kwa sababu mtoto wako ukimwacha mpaka kikua akiwa hana maadili, ujue tayari ataingia katika jamii, tayari yale maadili, mmomonyoko wa maadili utamwangamiza, kwa sababu kumjenga wakati bado akiwa mtoto mdogo. Kwa sababu siku zote watoto lazima uyaishi yale maisha ya utauwa, umpeleke katika maadili bora ya kuyaishi zile kanuni na sheria katika jamii, kwa sababu siku zote watoto kama watoto wanakuwa baadaye watakuwa watu wataua mbalimbali ambao watakayefanya kazi katika jamii fulani, watafanya kazi katika nchi, watafanya kazi katika tasnia mbalimbali. Lakini watoto wakiwa hawana maadili, ina maana hawatafikia ndoto zao na malengo yao ya maisha, kwa sababu hawana maadili. Kwa sababu siku zote taifa lolote lile lazima liwe na maadili, kwa sababu maono kama maono, vijana wanakuwa na maono ya maisha. Kwa hiyo yale maono na ndoto zao za maisha zitafikia pale endapo atakuwa na maadili fulani, watu watamshika mkono, kwa sababu mtoto huyo anakuwa na hekima na busara katikati ya wanadamu, katikati ya jamii, watamuona ni kijana mwenye maadili bora, kwa sababu siku zote mtu yeyote ule hawezi kuishi na mtu yeyote ambaye hana maadili, kwa sababu maadili ndio msingi. Ile baba zetu walitujengea maadili. Usituone sisi sasa hivi tuko katika maisha haya au katika utauwa wa maisha mbalimbali, na maana tulijengwa ngali watoto wadogo, tulijengwa tukayaishi yale wazazi wetu walioyaishi, tukayaishi, tukawa stahimilivu, tukatulia. Yale maonyo waliotupa baba zetu tukayaishi, tukatulia, tukawa wacha Mungu tangu watoto wadogo, tunamtafuta Mungu. Kwa hiyo ile misingi walitujengea baba zetu na mama zetu ndio yale tunayaishi mpaka leo. Ndio maana sasa hivi tunaishi haya kwa sababu sisi tumekuzwa katika ile neema ya Mungu. Kwa hiyo maana tunasema katika ukitaka ufikie katika ndoto zako, katika familia yako au watoto wako, uwajenge wangali watoto wadogo, uwaweke pamoja, uwaweke katika neema fulani kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo wakiwa Mungu wakimjua tangu akiwa watoto wadogo, kwa utashangaa watoto wako watakuwa ni watoto wa baraka. Lakini ndani ya watoto wa baraka, kwa mfano kama tunazungumzia habari ya Tanzania kama Tanzania, Tanzania ni nchi ya baraka kwa sababu baba zetu wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, ina maana hii Tanzania aliijenga, walikuwa na maadili bora. Ndio maana unaiona hii amani ambayo iko katika Tanzania, tunajivunia hii amani kwa sababu ya baba zetu Abedi Amani Karume na mzee wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Walikuwa ni watu ambao wenye hekima na busara, wakaijenga hii nchi hii kwa utauwa. Ndio maana unaiona hii amani tunaifurahia kwa sababu kuna watu ambao watu walikaa chini wakayatafakari haya maisha, wakajenga mfumo fulani kwa watu fulani. Kwa hiyo wao wakawa ni dira ya taifa kama taifa. Kwa unaona walituunganisha Watanzania na Zanzibar, tukawa wote kitu kimoja mpaka leo, ni kwa sababu ya ile misingi ya baba zetu jinsi walivyoishi mpaka leo.
Kwa hiyo tunaona kuna neema fulani ambayo katika taifa tunaifurahia nchi hii kwa amani, tunatenda kazi mbalimbali kwa sababu tunapata amani, kwa sababu wazee wetu walikuwa na maisha fulani ambayo wametujengea katika nchi hii, ndio tunaiona amani ambayo leo ambayo tunayo. Lakini siku zote hii misingi ambayo unaiona hii, ina maana siku zote ile ilikuwa ni maisha ya watu waliuwekea utaratibu fulani wakayaishi, zikawa kanuni na sheria. Kwa hiyo sisi tuliponi sasa hivi tunaziishi zile kanuni waliotujengea zile baba zetu, ndio tunayaishi yale, kwamba yale ni maonyo na maono walioyaweka katika nchi. Lakini nchi hii ina rasilimali mbalimbali. Zile rasilimali ambazo ziko nchi hii, unashangaa tuna utajiri wa ajabu ambao uko katika hii nchi ya Tanzania. Na ule utajiri ambao uko katika nchi ya Tanzania, ina maana Mungu katupa utajiri kwa sababu alitupenda Watanzania kama Watanzania. Ni watu wa lugha moja, ni watu jamii fulani ambayo imetuungamanishwa kwa lugha moja ya Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili tunakipata katika pale kwenye umoja wa jamii, kwa sababu Kiswahili ni utamaduni wa watu fulani walioijenga wakaikuza lugha yao ya Kiswahili, wakasema iwe lugha ya taifa. Kwa unaona Kiswahili sasa hivi kinazungumziwa na watu zaidi ya milioni 60 na kuendelea, kwa sababu ile ni mfumo wa lugha ambao ulikaa na baba zetu wakaiona Kiswahili ni lugha ni nzuri, ni lugha ambayo inaweza ikazungumziwa na duniani kote, kwa sababu siku zote lugha ni Mungu. Kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma, ukisoma Biblia kwamba kipindi wanajenga mnara wa Babeli walikuwa watu wale walifeli, walikuwa na lugha moja. Kwa hiyo waliadhimu kwamba tujenge mnara mpaka ufike mbinguni, juu mbinguni. Kwa hiyo unaona walikuwa na umoja, lakini kweli waliujenga ule mnara wa Babeli mpaka wakataka kufika juu mbinguni, lakini Mungu kaona pale akasema hao watu watanishinda. Ukaona pale akawatapa, akawa kwenye lugha pale akawa ile lugha akawanyang'anya lugha. Kwa hiyo pale unaona lugha ni yani, lugha ni nguvu, lugha ni baraka, lugha ni ushindi. Kwa hiyo unaona Mungu akawanyang'anya lugha, kwa sababu siku zote mkiwa katika taifa mna lugha, mjue kwamba nyinyi mna nguvu duniani, kwa sababu lugha ndio biashara. Lugha huwezi ukafanya biashara yoyote duniani kama hamna lugha moja, kwa sababu Tanzania kama Tanzania ina Kiswahili. Ukiangalia Tanzania katika bara la Afrika, sisi ndio tuna lugha adhimu ambayo hatujakopa kokote, ina maana tuna lugha ya mama. Kwa hiyo sisi ni matajiri, na ukiangalia sisi wa Tanzania tuna hazina za ajabu ambazo ziko katika nchi hii. Ukiangalia tuna mlima mkubwa mrefu kuliko yote, Kilimanjaro. Lakini Kilimanjaro ukiangalia ni kwamba mlima ambao duniani kote watalii wanakuja kuangalia ule mlima wa Kilimanjaro. Lakini ndani ya Kilimanjaro kuna mbuga za wanyama, kuna Serengeti, kuna Mikumi. Kwa hiyo tuna vitu adhimu ambavyo viko katika nchi ya Tanzania. Lakini ukienda mbali tuna ziwa Victoria ambalo linatoa sangara, linatoa samaki wa namna za ajabu duniani. Ukienda Kigoma unakuta kuna ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika ni ziwa ambalo lina kina kirefu kuliko yote duniani. Kwa hiyo unaona ni mambo ya ajabu ambayo yako nchi ya Tanzania. Lakini haya yote ina maana Mungu alizia huu utajiri wa ajabu uwepo katika nchi hii kwa sababu alitupenda Watanzania. Ukiangalia mataifa yote ya bara la Ulaya yanakuja katika nchi hii kwa sababu ya Mungu alitupenda sisi. Lakini ukiangalia ule mfumo waliouweka ule wa utalii, kama tutasimamia vizuri katika nyanja mbalimbali na katika sekta mbalimbali, utashangaa Mungu atakuwa baraka kwetu, kwa sababu tunaweza tukawa tuna rasilimali kubwa na za ajabu, lakini kama sisi hatujasimama vizuri kuziishi zile baraka alizotupa Mungu akatupa katika nchi, ujue kabisa kwamba Mungu anaweza akakupa baraka, na Mungu anapokupa baraka anajua wewe una akili, kwa sababu sisi Watanzania kama Watanzania tuna akili kwamba sisi tuna akili na Mungu alitupenda. Hii ni tunasema kama ni paradiso ya Mungu Tanzania, kwa sababu ina vivutio vyote, ina mbuga za wanyama, ina milima mirefu, tuna maziwa, tuna bahari ya Hindi. Kwa hiyo sisi tuna bandari, kwa hiyo sisi tuna vitega uchumi vikubwa sana vipo katika nchi hii. Lakini siku zote katika huo utajiri ambayo Mungu katukirimia, ina maana Mungu alijitukuza ndani yetu, akatupa, akajua kwamba hawa Watanzania ni watu wangu, hawa Watanzania ni sifa za jina langu, kwa sababu Mungu hawezi akalizia mali zote hizi, utajiri aliohifadhi wa madini ya dhahabu, madini ya Tanzanite ambayo yako Arusha. Ukiangalia ni Mungu, vyote hivyo ni utajiri wa Mungu ambao kaweka katika nchi hii. Lakini siku zote anakwambia msiache elimu iende zake, kwa sababu siku zote katika mfumo, ukiangalia baba wa taifa aliamua hivi vitu kwamba madini tusiyachimbe, tuyaache.